Ndege ya shirika la ndege la Qatar iliyosafirisha shehena ya kwanza ya chanjo za Oxford/AstraZeneca za kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta saa 5 na dakika 50 jana usiku na kuifanya Kenya kuwa nchi ya tano ya Afrika kupokea chanjo hizo chini ya mpango wa shirika la afya duniani WHO wa kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 COVAX. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akiandamana na Waziri wa Uchukuzi James Macharia na mwakilishi wa shirika la WHO humu nchini Rudi Eggers miongoni mwa maafisa wengine wa serikali walipokea dozi hizo milioni 1.2 za chanjo ya Oxford AstraZeneca.
We've been fighting COVID-19, we've been fighting this virus, but we have been fighting it with rubber bullets. But this time round, what we have received here is the equivalent, metaphorically speaking, to acquisition of machine guns, bazookas, and tanks to fight this war against COVID-19.
I must congratulate this team for this historic moment. In the Ministry of Transport, we would like to support the Ministry of Health in terms of transport and logistics.
Chanjo hizo zilihifadhiwa mahali salama katika uwanja huo wa JKIA kabla ya kuhamishwa hadi kwenye bohari kuu la kuhifadhi chanjo hizo lililo Kitengela viungani mwa jiji la Nairobi. Chanjo hizo baadaye zitasambazwa katika vituo mbalimbali vya kuhifadhi chanjo kote nchini. Kagwe alisema kuwasili kwa chanjo hizo humu nchini kutasaidia pakubwa kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
We are starting with our health workers. Kenya has approximately 400,000 health workers in the country. After that, we are going to roll out to other frontline workers. We have got the police, we have got the teachers and other people. After that, we are going to go to people with comorbidities, people who have got other infectious, people who have got other diseases, so that we can also protect them. And only then are we then going to start rolling it out to the rest of the population.
Aliongeza kusema kwamba vita dhidi ya COVID-19 havijamalizika na akawahimiza Wakenya waendelee kuzingatia masharti ya kukabiliana na ugonjwa huo.
But the war is not over. We are in the middle of the pandemic. That is why we have got the vaccines here. So we would like to continue on this fight. And we want you to continue with the support that you have given us.
Kagwe alishukuru UNICEF na shirika la afya duniani WHO kwa kushirikiana na Kenya katika kuhakikisha chanjo hiyo imewasili nchini. Mataifa mengine ya Afrika ambayo yamepokea chanjo hiyo kufikia sasa ni Nigeria, Ghana, Ivory Coast na Angola. Mpango huo wa COVAX unanuia kusambaza zaidi ya dozi bilioni 2 kwa watu katika mataifa 190 katika muda wa chini ya mwaka mmoja. Purity Museo, Darubini, Nairobi.